Sasa tuangazie katika ngwe ile ya burudani na kimichezo katika magazeti yetu ya leo, magazeti mengi. Na sasa hapa nimelikamata gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za kimichezo na burudani. Niyonzima ndani ya Yanga ya Mkwasa. Taarifa hii imepewa kipaumbele katika gazeti la Dimba. Kila mchezaji sasa kupewa nafasi kikosini, aweka mikakati ya usajili wa silaha mpya. Ni kocha huyo wa Yanga Mkwasa ambaye sasa hivi anakuambia Niyonzima atakuwa ndani ya Yanga. Na taarifa nyingine hapa kutokea katika gazeti hili la Bingwa, Aussems afyeka mafaza kikosini, yasema Azam kuendeleza dozi ligi kuu. Taarifa inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Bingwa. Vigogo Yanga wajipanga upya. Taarifa hii pia imepewa kipaumbele katika gazeti la Bingwa ukurasa wa pili, inasomeka vyema kabisa. Shiboub anajua anachofanya, unaweza ukaisoma kwa undani kabisa katika ukurasa wa tatu. Simo bana gari sasa limewaka. Taarifa hii pia imepewa kipaumbele katika gazeti la Dimba asubuhi ya leo. Ligi kuu England huko nako kimewaka leo. Big mechi ni kati ya Liverpool na Man City saa 1 za usiku. Nani kuibuka mbabe kati ya Man City na Liverpool? Na mechi nyingine leo ni Man United atakapokiminya na Brighton saa 11 jioni. Wolves na Aston Villa ni saa 11 pia jioni. Ni mechi kwelikweli Jumapili ya kiburudani zaidi, hasa katika upande wa kimichezo. Nigeuze gazeti hili la Dimba niangazie kurasa zake za nyuma kabisa, ambako hapa ni bonge la show, mwamuzi rekodi balaa zito, Liver ikiita City leo. Umeandika hapa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba. Gazeti la Habari Leo kurasa za kimichezo na burudani, Mkwasa ahidi raha Yanga, ndivyo alivyoandika katika gazeti la Habari Leo. Liverpool Man City ni shida leo hii hapana, ikionekana hapa habari picha wachezaji wa Liverpool wakiwa wanashangilia goli baada ya kuifunga Man City katika moja ya mechi za ligi kuu hapo England. Je, leo wataibuka mabingwa mashetani hawa wekundu wa Liverpool? Haya, gazeti la Tanzania Daima kurasa za kimichezo na burudani, sauti ya watu Tanzania Daima. Mkwasa afunguka siri ya ushindi. Ni kocha wa muda wa Yanga Charles Mkwasa akizungumza hapa na waandishi wa habari baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara VPL dhidi ya Ndanda FC kwenye uwanja wa Nangwanda jijini mjini Mtwara juzi pale. Sasa leo Mkwasa afunguka siri yake ya ushindi. Zahera Juma Omogi wanukia KMC. Zahera Juma Omog wanukia KMC. Taarifa hii imepewa kipaumbele katika kurasa za kimichezo na burudani gazeti la Tanzania Daima. Mwananchi wao ni vita ya wababe EPL, wameandika hapa mambo matatu ligi kuu ikisimama kwa muda. Taarifa hii imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Taarifa nyingine katika gazeti la Mtanzania michezo na burudani, Mkwasa afunguka Yanga mpya itakavyokuwa. Utaisoma kwa undani katika gazeti la Mtanzania. Taarifa nyingine hapa, Mayanja ya mkuta ya Zahera. Ni madude gani hayo yaliyomkuta Mayanja? Taarifa kamili utaweza kuisoma katika gazeti la Mtanzania. Fikra ya kinifu kurasa za kimichezo na burudani. Stars yaipigia hesabu kali Guinea ya Ikweta ni katika mchuano wa kati ya Taifa Stars na Equator Guinea hiyo. Basi utasoma vizuri katika kurasa za kimichezo gazeti la Mtanzania. Chelsea ya itimua City nafasi ya pili, wameandika katika ukurasa wa 23 gazeti la Mtanzania, kurasa za kimichezo na burudani. Na sasa nihitimishe na gazeti la Mzalendo. Mkwasa afichua siri tatu kuhusu wachezaji wake. Taarifa nyingine, Dr. Bashiru apiga marufuku mashindano ya wabunge kuyaita majina yao. Taarifa hii utaisoma kiundani kabisa katika gazeti la Mzalendo. Ali Kiba amtaja Diamond kwa namna gani? Gazeti la Mzalendo lina taarifa kamili katika kurasa za kimichezo na burudani. Kagere atakata kila kona, ni kwa namna gani ametakata? Gazeti la Mzalendo lina undani wa taarifa hizi za kimichezo na burudani. Msikilizaji wa Radio Free Africa, kwa sasa tuhitimishe hapa katika Watanzania Tuzungumze Magazeti asubuhi ya leo.